Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ikhtara ala nafsihi albaqa wa qaddara ala khalqihi alfana wa qala fi kitabihi alkarim bada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kheri kipenzi chetu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, enyi ndugu waumini, ni lazima kwa mwenye akili ayakumbuke mauti na apunguze malengo katika hii dunia, ama matarajio ya kubaki milele katika hii dunia hapunguze, kwani hakika haya mauti yatamjia yeye ghafla na hayatampa yeye habari ya kuwa pembeni yake au ya kumkaribia kwake. Kwani watu wangapi walikadiria katika vichwa vyao na waliweka fikra katika akili zao kwamba hakika ya yeye hatafanya kitu fulani baadaye labda, au atafanya kitu fulani mwezi ujao, au atafanya kitu fulani mwaka ujao, lakini kutahamaki ghafla umeisha wakati wake na kaiacha dunia. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na hakika si jambo lingine mutalipwa ujira wenu kwa maana yale mlioyatenda siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anin nar, basi yule ambaye atakayekingwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, basi hatakuwa huyo amefuzu, ama naweza kusema kwa lugha nyingine ameshinda. Wamal hayatu dunya, na haikuwa hii dunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni mapambo ya muda mfupi tu, ama starehe ya muda mfupi. Basi jua ewe ndugu yangu, vile vile hakika ya mauti hayamjui mkubwa wala hayamjui mtoto wala hayamjui Muislamu wala kafiri wala hayamjui aliyekuwa huru wala mtumwa wala hayamjui raisi wala mwenye kuongozwa, pia hayamjui mfalme wala mwenye kumilikiwa. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ainama takunu yudrikumul maut, popote pale mtakapokuwa yatakufikeni nyinyi mauti, yakatakudirikini mauti. Walau kuntum fi burujin mushayyada, na lao hata mkiwa katika ngome iliyokuwa madhubuti iliyojaa walinzi wa kila aina, lakini mauti yatapita katikati yao na yatakufika wewe, ama yatatufika sisi. Ndugu yangu Muislamu, hakika mauti yanamshambulia ama yanakushambulia wewe bila ya maandalizi, kwamba yaanze kukuambia kwamba tunakushambulia hivi basi jiandae. Hapana, kwani wanazuoni wanakufa ama wamekufa kama tunavyoona, na wenye kupigana jihadi wamekufa, lakini wafalume wamekufa, marais wamekufa, pia wafanyabiashara ama matajiri wamekufa, lakini pia mafukara pia wanakufa. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, Kullu man alaiha fan, kila kilicho katika hiyo dunia maardhi kitakufa. Wayabqa wajhu rabbik, na itabaki nuru ama naam, itabaki nuru ya Mola wako dhul jalali wal ikram, ndiyo mwenye utukufu na kutukuka. Waqala ta'ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu vile vile, innama hadhihi alhayatu dunya, hakika ya hii ni maisha duniani, mataa, kwamba ni mapambo tu ama starehe tu. Wa innal akhirata hiya darul qarar, na hakika ya akhira huko ndiyo penye nyumba ama makazi ya milele. Inatakikana kwa Muislamu asubiri juu ya shida vile itakavyomkuta ama vile itakavyompa shida, asubiri. Tumeona mauti yako hivyo. Sasa tuseme kwamba subra inahitajika katika mauti ama katika balaa ama shida za aina mbalimbali, kwani hakika baada ya uzito pana wepesi, na adhabu ya duniani ni dhaifu, ni nyepesi sana kuliko adhabu ya akhira. Na subra na kusubiri juu ya matatizo, maradhi mbalimbali ni lazima juu ya mkusanyiko wa umma. Na pia hiyo subra ni nusu ya imani, kwani hakika imani ina nusu mbili, pana nusu ya subra na nusu ya kushukuru. Na hakika ya mja atakasiki moja ya hizo sifa mbili, ima awe ni mwenye ya, awe ni mwenye kitu cha nini kitacho, awe ni mwenye kitu cha kushukuru, yani kitachomwajibisha yeye kushukuru, au apate kitu ambacho kitamwajibisha yeye kusubiri. Hapo ndio atatakasika, la sivyo ama kinyume na hivyo hatotakasika. Lazima apitie moja kati ya hivyo viwili, apate kitu ama kimpite kitu kitachomsababishia yeye ni kushukuru, ama hapate na kitu kitakachokuwa ni sababu ya yeye kusubiri, kama hivyo mauti. Imepokelewa Mus'ab ibn Sa'd an abihi qala, nabii huyo amesema hivi, qultu ya Rasulullah, naam, qultu ya Rasulullah, nilimwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ama nilimuuliza, ayu nasi ashaddu balaa, ni mtu yupi ambaye anapitia ama amepitia shida kubwa ama shida nyingi sana? Akasema, qala, akasema Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, al-anbiya ni mitume, thumma al-amthalu, kisha mifano yao mitume, fal amthalu, kwa mfano tena mitume. Fayubtala rajulu, basi ujaribiwa mtu ala hasabi dinihi, kutokana na mujibu wa dini yake. Fa in kana dinuhu, endapo itakapokuwa dini yake sulba, kwamba ni madhubuti sana, kwamba ana imani sana, basi ishtada balauhu, basi uzidi yale majaribio yake ama mashida zake zinakuwa nyingi kweli kweli, ama inakuwa ni kali au zenye kuumiza kwa atakayeonekana kwamba dini yake ni madhubuti. Wa in kana fi dinihi riqatu, na itakapokuwa dini yake ni nyepesi, ibetulia ala hasabi dinihi, basi huyo hujaribiwa kutokana na mujibu wa dini yake. Fama yabruhu albala, basi hatuacha Mwenyezi Mungu kumjaribu. Fama yabrahu albala'u bilabdi, Mwenyezi Mungu hatuacha kumjaribu mja hata yatirukahu yamshi, mpaka amwache akitembea ala al-ardh, katika ardhi, ma alaihi khatia, anayekosa. Kwa maana Mwenyezi Mungu hatomwacha huyo mtu mwenye madhambi atembee katika dunia hali ya kuwa ni mwenye makosa. Mwenyezi Mungu hatomwacha hivyo.
Imepokea hadithi na Tirmidhi, rawahu Tirmidhi. Wa sabru, na subra inathibitika kwa vitu vitatu. Kwanza, kuifunga nafsi kutokana na kulalamika, kuifunga nafsi kutokana na kulalamika na makosa, kuifunga nafsi kutokana na kulalamika na makosa au unasema na kuchukia. Hiyo ni moja ya uhakika kwamba huyu mtu ana subra. Ili umjue mtu ana subra, unaweza kumjua kwa mambo hayo. Kwanza, moja, kuizuia nafsi kutokana na kulalamika ama kuchukia. Endapo anapotokea na jambo, basi inabidi tuwe ni wenye subra ya juu. Pia alama ya pili au uhakika wa pili ni kuifunga nafsi kutokana na nini? Kufunga ulimi kutokana na kulalamika pia vile vile kwa haki, kwa viumbe, yani kulalamikia viumbe, kwamba ufunge ulimi wako kutokana na kulalamikia viumbe kwa yale yanayokutokea. Lakini vile vile kuifunga viungo kutokana na vitendo ambavyo havikuzuia kwenye subra, yani kuwa na subra, hivyo vitendo havikuzuii, au kukataa subra, yani kujizuia na vitendo vile ambavyo havikuzuii wewe kukataa subra, basi inabidi ujizuie navyo vile vitendo. Endapo utavifanya, basi utakuwa huna subra, basi ujizuie navyo ili mradi uwe na subra. Lakini amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala nabluwannakum bishai'in minal khawf, kwamba tuna hapa ama wallahi tutajaribuni kwa kitu kutokana na hofu, kwa tutajaribuni na hofu, waljui na njaa, wa naqsi na mapungufu, minal amwali kutokana na mali, wal anfus kutokana na nafsi pia, kama hivyo kupungukiwa, kufiwa. Lakini vile vile wa thamarati na matunda, wabashiril sabirin, akamwamba wabashirie wenye subra. Alladhina, wale ambao idha asabathum musiba, pindi utakapowafikia msiba, qalu, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi sote ni Mwenyezi Mungu na sisi kwake tutarejea, ama ndo marejeo. Ulaika alaihim salawatu, basi wana hao maombezi min rabbihim wa rahma, kutoka kwa Mola wao na huruma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ni wenye kuongoka.